Subscribe Mwananchi Digital.
Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Saut mkoani Mwanza kimewafukuza walimu watatu kwa kosa la kujihusisha na vitendo vya rushwa ya ngono. Wahadhiri wawili walifukuzwa miaka 3 iliyopita huku mhadhiri mmoja akifukuzwa mwaka jana. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye mafunzo ya kujengewa uwezo wa kukataa rushwa ya ngono kwa wanafunzi wa vyuo vikuu yaliyoandaliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Mwanza, naibu makamu mkuu wa chuo cha Sauti Mwanza George Masanja amesema hatua hizo ni kudhibiti tatizo hilo linalokumba vyuo vikuu vingi nchini.
Kweli umeulizia habari ya hali halisi kuhusu rushwa ya ngono katika eneo letu la chuo. Ni kweli hali hiyo ipo na tumekuwa tukiidhibiti kadri tunavyoweza kila mara ilipokuwa ikijitokeza. Nakumbuka tangu nimekuwepo katika chuo hiki walimu wawili walishafukuzwa. Walimu wawili walifukuzwa kwa shida kama hii. Waliondolewa hao wawili miaka kama 3 iliyopita hivi. Waliondolewa hao wawili. Lakini mwaka jana kwenye ule muhula wa masomo uliopita ambao unamalizika kwenye mwezi wa 10 kabla ya kufungua ule muhula mpya, tuliweza kumuondoa mwalimu mwingine pia ambaye naye alijihusisha na tatizo hili na likajulikana na taarifa zake zote hata wizara inajua tulipomuondoa, kwa sababu yeye alikuwa ni mtumishi tayari wa serikali, lakini alikuja hapa kama mwanafunzi. Kwa hiyo tulipomuondoa hapa tulipeleka taarifa vile vile kwenye wizara. Sasa sina hakika kule kwenye wizara walimchukulia hatua gani, lakini tulipata mrejesho kwamba wameshapata taarifa kutoka kwetu.
Mkuu wa wilaya ya Ilemela Severin Lalika akawataka wahadhiri watimize dhamana ya kuwalea wanafunzi kimaadili na sio kuwaomba rushwa ya ngono kama inavyoonekana vyuoni.
Tumeambiwa wakati mwingine mhadhiri wa kike naye unaweza kufika wakati akamshikia kidedea mwanachuo wa kiume kuhakikisha kwamba anatimiza azma hiyo aliyo nayo, kwa sababu ni binadamu. Basi kuna uwezekano kabisa kijana wetu wa kiume hata kama alikuwa hajawa tayari, mwisho anaweza akafikia mahali akaingia kwenye rushwa hiyo ya ngono. Wahadhiri wakiwa ni walalamikiwa wakubwa na wanafunzi wakionekana pia kushawishi wahadhiri wao ili kutimiza azma zao za kimasomo. Ndugu zangu wahadhiri, mimi naamini kwamba ninyi ni walezi wa wanachuo hawa ambao taifa limewaamini, muwakuze kimaadili na kitaalamu. Niwaombe kwa kila mmoja akatimize wajibu huo. Lakini pia ninyi wanachuo, ingefaa mjue kuwa digrii za chupi sio dili hata kidogo kwa sasa.
Naibu mkuu wa TAKUKURU mkoani Mwanza Daudi Ndiamukama ametoa onyo kwa wanafunzi na wahadhiri kutojihusisha na rushwa ngono, akisema ni kosa la jinai.
Katika sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, rushwa ngono imekatazwa katika kifungu cha 25. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tupige vita rushwa ya ngono. Wito wetu ni vunja ukimya, kataa rushwa ya ngono. Na TAKUKURU tumeshaishughulikia kisheria kwa maana ya kukamata wahusika na hata kuwafikisha mahakamani, na mahakamani wakapatikana na hatia na mahakimu wakatoa adhabu.
Wanaume rushwa ya ngono sio haipo sana kama upande wa watoto wa kike, kwa sababu mara nyingi watoto wa kiume tuna misimamo yetu, lakini kwa namna moja ama nyingine unaweza ukashawishika kwa rushwa ya ngono, lakini ina athari kubwa kwa sababu utakuwa katika kujifunza kwako utakuwa unategemea kwa namna moja ama nyingine kwamba mkufunzi atanisaidia mwisho wa siku, lakini taaluma yako pindi utakapomaliza haitoendana na kile ambacho ulitakiwa kujifunza, kwa sababu ni taaluma ambayo umeipata kwa rushwa ya ngono.
Swala la mteremko kwa wavulana Kupitia rushwa ya ngono sio swala zuri. Ukiangalia kwa sasa hivi jinsi dunia inavyobadilika, inatakiwa mwanaume atumie akili yake zaidi kupambana na maisha ya sasa hivi. Ukiangalia maisha yanakoendea ni kwamba wewe ndio unaweza kutengeneza familia. Sasa kama leo hii unapitia mteremko kupitia rushwa ya ngono afu ni mtoto wa kiume, inakuwa ni hatari zaidi.
Kwa majina naitwa Veronica Cham, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa chuo cha ualimu Butimba. Nikitokea kwamba nimeombwa rushwa ya ngono, kwanza sitakubaliana na hilo swala kwa sababu ninapenda utu wangu na ninajali sana swala la maadili. Lakini pili, kwa sababu ni haki yangu kupata kile ambacho nadhani ni kwa wakati huo nitatakiwa kukipata, basi nitafuata taratibu ni namna gani naweza nikapata hicho kitu, kwenda sehemu husika, kwa mfano katika madawati ya jinsia.
Subscribe Mwananchi Digital.